Aggy, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Umeonaje mchezo? Mchezo umalizika sare 1-1.
Kwanza tumshukuru sana Mungu. Niliongea na nyie jana nikawaambia kwamba mechi ya Kagera Sugar huwa kwetu ni mechi ngumu, mechi dume, ni mechi ngumu sana. Kwa kweli mimi kwa upande wangu leo, kwa the way nilivyoona timu ilivyocheza na nilivyoona Kagera Sugar, kwanza nipongeze tu timu yangu, hata kwa hii pointi moja tulopata sisi tunashukuru, kwa sababu Kagera tunajua, Kagera tunapajua, tunajua Kagera mambo yao na mambo mengine mengi tunayajua. Kwa hiyo leo at least kupata hii pointi moja kwetu tunashukuru. Kikubwa ni kuangalia gemu nyingine ya itakavyokuwa, lakini kwa gemu ya leo imeisha, tumepata sare pointi moja. Mimi kwa kweli kwa upande wangu leo nimeridhika.
Kila mwana Simba nikimsikiza anasema Kagera pagumu. Kwa nini mmeshaanza kuingiza akilini hilo kwamba Kagera hapa ni pagumu?
Kwanza ni timu ambayo inatukamia muda mrefu, ni timu ambayo tukija kucheza nayo wewe inatusumbua. Bado tumekuja hapa tukiwa tunakumbuka au tuna kumbukumbu ya maumivu ambayo tuliyapata msimu uliopita. Tulifungwa hapa goli moja, goli hilo hilo likadumu mpaka dakika 90. Kwa hiyo tunajua Kagera, tunajua hata sometimes tukikutana nao Dar es Salaam pia huwa wanatusumbua. Kwa hiyo ni timu ambayo huwa inatusumbua, lakini kwa kupata pointi moja hatujapoteza mechi, sisi kwetu tunashukuru. Tunawajua, yani ni baki tu kusema hivyo kwamba tunajua Kagera, tunaujua huu uwanja.
Moses Phiri alionekana kutoka nje kwa majeraha. Wewe ulikuwa jukwaa unatazama, baada ya Moses Phiri kupata jeraha, Aggy, ulipokeaje hiyo?
Kwanza Kagera leo walikuwa wanakamia sana, wamekamia, wamecheza rafu nyingi sana. Rafu nyingi za wazi, uliona kabisa the way walivyokuwa wanacheza rafu, kama Phiri ndo wamechezewa rafu kibao sana. For really ilinitouch, iliniuma tena alivyofanyiwa ile rafu moja pale nje ya 18, ile ndo iliniuma zaidi. Niliona kama vile sija kawa ndo hawezi kurudi tena uwanjani au ikawa tena ni injury kubwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli amesikia dua zetu na kwamba aliweza kurudi uwanjani japo bado hakuendelea kuwa sawa. For real inatugusa. Phiri ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ndo kinara wa magoli kwenye klabu yetu, kwenye timu yetu. Kwa hiyo lazima akipata chochote kile kikimkuta lazima tushtuke. Kwa hiyo tulishtuka, lakini tunamshukuru Mungu, tunaamini kwamba hiyo injury itakuwa ni ndogo, anaweza akarudi kuwa sawa na mpaka tarehe 26 mambo yatakuwa mazuri.
Na unawaambia nini wana Simba sasa?
Wanasimba kwanza niwaambie tusilalamike. Tunajua timu yetu, hii ndio timu yetu. Na maana nimeona kwenye mitandao watu wameshaanza kulalamika. Hii ndio timu yetu na sasa hivi tuko kwenye dirisha dogo. Tunaamini kwamba viongozi wetu watatuletea wachezaji wengine. Tutapata wachezaji ambao at least watakuwa mbadala wa wachezaji wengine ambao maybe mchezaji akiumia unasema yes, nje una mchezaji ambaye anaweza akakuficha, ambaye ana quality sawa na yule ambaye alikuwa ndani. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, Kagera tunaijua, huku tunapajua. Kuipata pointi moja tumshukuru Mwenyezi Mungu, tusije tukakufuru tukaanza kulaumiana au kulaumu au kuongea vibaya, kwa sababu tunaujua uwanja na sisi tunaosafiri. Jamani, huu uwanja tunaujua na tunajua timu ya Kagera ilivyo na ugumu wao ulivyo. Kwa hiyo wasilaumu, tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba okay, tumepata hiyo pointi moja na dirisha dogo liko wazi, viongozi wetu watuletee wachezaji wazuri ili tuendelee kupambana, kwa sababu mechi bado ziko nyingi na nafasi ya ubingwa bado iko wazi.
Uliposema katika usajili hapo mchana, niliona picha ya Manzoki ikiwa imesambaa mitandaoni huko, inamaanisha kwamba tayari iko Dar es Salaam hapa, na wewe ni miongoni mwa watu ambao nimeona kama uliposti kwenye ukurasa wako.
Mimi sijaposti issue ya Manzoki leo, na kitu kimoja tu nataka niseme, mimi sasa hivi siangalii vitu vya mitandaoni, propaganda za mitandaoni. Propaganda ni nyingi, mchezaji huyu anakuja, mchezaji huyu anakuja. Sio kashangaa huyo Manzoki asisajiliwe dirisha dogo. Inaweza ikatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo watu wasidili sana na vitu vya mitandao, tusubirie klabuni, tusubirie viongozi, tusubirie Simba watatuletea nini, Simba watasema nini. Lakini tukifuata mambo ya mitandao tutapotea, kwa sababu sasa hivi kila mchezaji anahitajwa, anatajwa kuja Simba, kila mtu anatajwa kuwa Simba, huyu huyu huyu, lakini hakuna ambaye Simba washasema wanamfuatilia au wanamtaka au washatangaza. Kwa hiyo hakuna. Kwa hiyo kwangu mimi sasa hivi kufuata habari za mitandao no, na ndio maana siposti mambo ya usajili, sisemi chochote, kwa sababu habari za uhakika zinapatikana Simba Sports peke yake.
Asante Aggy, asante sana.
Asante sana. Haya.